Siku chache zilizopita nilikuwekea story hapa kuhusiana na kile ambacho kilionekana kwenye kiuno cha ALIKIBA, wengi wakifikiri ni kitu cha moto, BASTOLA ambayo anaimiliki. Sasa hii ilikuwa ni kipindi ambapo anafanya photoshoot. Unakumbuka zile picha zake na Nifa ambazo zilisambaa sana mtandaoni. So wakati anafanya photoshoot kuna hicho kitu ambacho kilionekana kwenye kiuno cha ALIKIBA na wengi tulidhani kwamba ni BASTOLA. Sasa ALIKIBA amefanyiwa mahojiano na Bongo 5, hapa anakanusha kwamba ile haikuwa BASTOLA.
Kuna kitu kama kilionekana nyuma yako kilitrendi sana.
Ndio, ndio.
Hiyo ilikuwa ni bahati mbaya au ilikuwa ni ulipanga ionekane?
Kitu gani kilichoonekana?
I think ni BASTOLA ile.
Hapana, watu unajua wanaweza wakaona chochote kile wakaongea wanachojisikia, lakini ukweli ilikuwa ni speed light ya kamera, sio BASTOLA.
Sio BASTOLA ile.
Ilikuwa ni speed light ya kamera ambao mpiga picha alinipa, nikaichomeka hapa bila kujua yani. Kwa wakati napiga picha pale, akawa anabadilisha lens, nikawa napiga nao picha bila kujua kama nimeichomeka hapa. Nilichomeka tu nikajisahau basi, lakini sikuendelea kufanya nao picha.
Ulivyoona maneno yale ulikuwa unajifikiria nini?
Unajua watu wanaweza kusema chochote wanachojisikia.
Tamani kuwajibu watu.
Huwezi kuwakataza. Yeah.
Sawa. Juzi umetambulisha.
So ALIKIBA hapa anasema kwamba ile haikuwa BASTOLA bali ni speedlight. Kwa watu ambao wanafahamu speedlight, kweli kwa ukubwa wa speedlight unaweza ukachomeka kwenye suruali kama hivi, yani kakaa kiunoni. I don't know, nadhani kuna baadhi ya watu watatusaidia hapo, lakini kwa mimi ambaye nimeshaona speedlight ukubwa wake ulivyo, sio rahisi sana kiukweli kusema uchomeke kwenye suruali kama vile. I don't know, labda kuna speedlights mpya ambazo zina udogo huo ambao unaonekana kama hiyo kitu inayoonekana kwenye kiuno cha ALIKIBA. Acha tuamini na tuchukue hiki ambacho amekisema, au sio? Wewe unaonaje? Unadhani kweli hiyo ni speedlight? Ama una mtazamo kama wa watu wengine ambao bado wamekuwa wagumu kuamini ama kukubali kwamba hiyo tu ni speedlight, ni BASTOLA? Kwa sababu inawezekana pengine ilionekana kwa bahati mbaya, na kuna watu sometimes wanaweza kukwambia bwana, sio vizuri kuonyesha na nini. So Ali akaamua kuja na statement kukanusha sio BASTOLA ni speedlight. Vyovyote vile inaweza kuwa, lakini niambie hapo kwenye comments unawaza nini. Bila kusahau kwamba bado mtandao super wa Vodacom ambao una internet kubwa yenye kasi ya 5G unaendelea kutoa ofa kibao. Wanakwambia kwamba ukijiunga na Vodacom leo basi utapata GB za kutosha na hakuna tozo huku ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini shilingi 50,000. Na kama pengine umeamua tu kununua bando kupitia M-Pesa, basi Vodacom wanakuhakikishia kwamba watakurudishia hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Ndio maana tunasema kwamba Vodacom ni zaidi ya mtandao. So karibu kwenye mtandao super wa Vodacom ambao huhitaji kufanya mambo mengi sana ili kujiunga. Ni kitu kimoja tu, nunua line ya Vodacom sasa na uanze kupata experience amazing kama hii, lakini pia ofa kibao. Make sure umesubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.